Mwaliasha, you dey make me colo. You're my fasting, please don't leave me solo. You're romantic, you are fantastic. You deserve me with fanatic. You're my baby, my everything, yeah. You're my sugar, my nitili, yeah. Mama tola, my Genevieve, ah, mami nitunzie. Aga makachuku ole wangene mse ah. Na onda biole na biomose ah. Carry de go eh, masha de flow ah. Ma want to making fanatic, if I'm a heart desire.
Me love you, love you every day. Me love you today than yesterday. Me love you, love you every day. Me love you today than yesterday. Me love you, me love you, me love you, yeah. Me love you, me love you, me love you, yeah. My baby, baby, oh. My baby, oh. My sweetie potato, my sweetie potato. Gonna make you mama marugo. Yeah, you're my Angela, Angela, Angela.
Now at Star Extension Media Pro, it's time for MOBA News. Here at Star Extension, we want to connect you, our viewers, to MOBA stations. And I'll be back shortly. It's time.
Amjambo, wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Star Extension Pro Media, karibuni kufuata taarifa ya habari katika lugha tukufu bora la Kiswahili ambayo itasomwa nami Dalios Kaputa, Chief Executive Officer, wakiwa naye Christian Bjorgen wakiwa upande wa ufundi. Na kwanza ni vitu ambavyo tutazungumzia. Kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 37 ameshutumiwa wizi na kuuawa baada ya kupigwa na watu wa mkata alimokuwa akiishi siku hii ya ine asubuhi tarehe 17 Novemba. Kufanyika kwa mkutano wa wamama siku hii ya tano tarehe 18 Novemba ndani ya chumba ya mikutano pale Nsongola hapa tarafani Moba. Habari kamili. Mtu mmoja mwenye miaka yapata 37 amefariki dunia baada ya kupigwa na marafiki zake siku hii ya ine tarehe 17 Novemba kwa kushutumiwa kitendo cha wizi. Mtumiwa huyo alikuwa akiishi ndani ya kata Kirungu, imehakikisha duru ya panafasi, na alipoteza uhai kwenye hospitali kuu ya Kirungu uko alikopelekwa baada ya kupigwa vikali kwa matunzo. Basi tufate mengi naye Buret Kisimba.
Ndiyo Dalios Kaputa. Familia yake inahakikisha ya kwamba kijana huyo amepigwa vibaya usiku wa siku ya tatu na watu waliompiga ni wale waliomshakia kuwa mwizi wa vitu vyao, inahakikisha duru hiyo hiyo. Mama wa kijana huyo Cecilia Mahiti anaeleza ya kwamba mtoto yake alichukuliwa nyumbani kwao kabla ya kupigwa na watu waliomshutumu. Tumsikilize huyu hapa akijieleza.
Bo balienda kule kunywa pombe, abakuingia munyumba mulikuwa bengine, wakapimiwa vere hii moja, bakanywa na kutoka kule. Kutoka kwabo bakaya kulala tena mumasetere kuya kule kuya, sema pana aliniingilia mkabwalala, alibeba viti vine na nani yo na pano, asema balibeba nani pano na viti vine wa preve kwa kule kule kunyumba twende naye. Mimi nabelezea vya akumbe mungoye kwanza ale bukali mboka ya isiku iko mambo mwetulie pamoya, lakini alikatala. Ndio nikamlamusha huyu, wende kwanza uone huyo mshuhuda na siye tuye tumuone. Ni kweli nacha tunapakula bukali ka kipande huyu akukawa na shaku ya mama beko mkumpiga mjomba, ni kweli. Kisha kumpiga vile bengu mfungilia, na mimi nikashuka kule chini kumuita komanda musoka muyomba yako beko mkumupika, asema naiba biti preve ayonekani.
Kwa upande wanaojihusisha na ulinzi, wanaeleza ya kwamba mtumiwa huyo kwa vitendo ya wizi amepigwa na kisha hapo amechukuliwa na askari polisi kutoka katika mikono ya waliompiga na wakampeleka kwenye hospitali kuu ya Kirungu muda huo huo wa usiku wa siku ya tatu.
Ilipofika saa 10 ya asubuhi ya siku ya ine, ni hapo ameweza kufariki kufatana na wingi wa damu iliyokuwa ikitoka ambayo ilisababishwa na vipigo. Akihakikisha kamisa wa kituo cha polisi Sosiate Kirungu kutokana na jambo hilo, Kamisa Alain anatoa wito kwa wakaaji kuweza kuepuka kujiamulia wenyewe ili wasije kupata shida. Basi huyu hapa tumsikilize.
Sisi tuko pale juu ya population. Sa tulisikia kama mutu banamupika jamaa ya ule mutu alikufa ule banamuita Kiwele, inafika ku bureau no mutusaidie kaka yetu banamupika kule, anafaa nini? O banasema na de permanence, akaenda akafika kule akakutana ule bwana banamuita Alpha mwenye bitu alimuiba, eko namupika, anaiba nini? O anaiba biti bine ya plastiki. Population ilikatala kuacha, ikaanza kupika ule bwana, batu wa quartier kando kando pale wakaanza kumupika. Ye ule polisi alienda kuintervenir na ye akaanza kupikwa, akaona danger na kuya, akafanya mamanigansi yake pale, akaretirer ule muntu. Mimi nikasema ni mutu ya leta, hatutamwacha fute nene kwa hospitali. Tukaenda kumanyumba. Kufika ma 4 heures nikasikia banita kumotorola ule mtu mlipeleka kubusio ku hospitali, banasema anakufa.
Tumalize kusema ya kwamba watu waliotenda kitendo hicho hawajulikani sehemu walikoenda, ila tu mmoja ameshatiwa kizuizini kwa kushutumiwa kushiriki katika mauaji hiyo.
Nashukuru Brett Kisimba kwa kutupa habari mengi zaidi. Songola kumefanyika na mkutano wa wamama siku hii ya tano tarehe 18 Novemba ndani ya chumba ya mikutano ya mwanamke hapa Kirungu Songola. Kiini cha mkutano huo ni kuhusu maandalizi ya sikukuu ya mwanamke inayosherekewa kila mwaka tarehe 8 mwezi wa tatu na kuona namna gani watapokea viongozi wapya wa tarafa ya Moba. Pia vile vile ni namna gani wataweza kupitisha siku ya 25 ya mwezi huu inayokichwa mwaka huu ni namna gani ya kupiganisha ubakaji kwa mwanamke. Na mkutano huo uliweza kusanya viongozi wanawake wa masekta mbalimbali ukiongozwa naye Bibi Regina Mwange, mkurugenzi wa mwanamke na mwangalizi wa watoto tarafani Moba. Kwa hiyo Bibi Regina Mwange anatoa wito kwa wamama wote kunapokuwa wito kuweza kukimbiliana, na aliendelea kusema ya kwamba wamama waweze kuungana mkono kwa mipangilio yote iliyokamatwa. Bibi Regina Mwange.
Nawaza kama mimi niko chef de service wa genre famille enfant, na encadre ba mama, na encadre batoto, na leo tulikuwa na mkutano na ba mama. Ule mkutano una lengo mbili. Ya kwanza tuliona kama tulipata wakuu viongozi wa tarafa ya Moba wapya. Kila mara tunakuwa tuna ile desturi ya kupokelea wakubwa wakati wanafika mu territoire yetu ya Moba. Tunajikutaka kusema kama mgeni anafurahiwaka zaidi kupokewa na mama, na ndio maana tuliwaita wa mama tuone namna gani tutapokelea wakubwa wale tufikia katika tarafa ya Moba. Pointi ya pili ilikuwa ni kutayarisha sikukuu ya mwanamke, kwa sababu tuko tunaifanya kila wakati le 8 mars inakaribia, na ni tunaanzaka huyu mwezi wa 11 kuita wa mama. Nayo vile vile tulikubaliana wa mama wanasema kama tutafanya jinsi tunafanyaka miaka yote.
Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari, na kama mmenifuata njiani, acheni wakumbushe vitu ambavyo tumezungumzia. Kijana mmoja anayekadiriwa kuwa na miaka 37 ameshutumiwa wizi na kuuawa baada ya kupigwa na watu wanaoishi ndani ya kata moja siku hii ya 4 asubuhi tarehe 17 Novemba. Kufanyika kwa mkutano wa wamama siku hii ya 5 tarehe 18 Novemba ndani ya chumba ya mikutano pale Nsongola Kirungu. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari. Kwanza na washukuru wote waliosikia taarifa hii ya habari, na pia nikipigia shukrani bunge nzima la Star Extension Media Pro zilizo tarafani Moba, pia na kwa fundi mitambo Chief Executive Officer wakishirikiana naye Kristen Bjorgen. Na kabla ya kuachana, tunahitaji kibaba kinachotoka hapa studioni ya Star Extension.
Kutafutana. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana. Ah. Tafuta leo utapata, ndugu yangu. Jipe moyo, usikate tamaa wakati unatafuta. Jipe moyo, usikate tamaa wakati unatafuta. Ah. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana. Ah. Ona leo unaenda wapi? Ona leo unaenda wapi ndugu yangu? Bangapi wengi wamekusema, bangapi wengi wamekufanyia ndugu yangu. Jipe moyo, usikate tamaa wakati unatafuta. Jipe moyo, usikate tamaa wakati unatafuta. Ah. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana. Ah. Usikubali wakuweke chini, usikubali wakuweke chini na hivyo vimaneno maneno ya kwao yanawashinda, ya wenzio wanaweza. Watakusema, watachoka, wewe zidi kutafuta. Tafuta leo utapata, ndugu yangu. Jipe moyo, usikate tamaa wakati unatafuta. Jipe moyo, usikate tamaa wakati unatafuta. Ah. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana. Maisha ni kutafuta, bali siyo kutafutana. Ah.
Ni kwa hiyo wapendelevu wa mziki, mulikuwa nami Dalios Kaputa toka DRC jimboni Tanganyika kwa niaba ya Star Extension Pro Media. Kwaherini.
Thank you for staying tuned in with us here at Star Extension Media Pro. We would like to send our special greetings to each and every one of our viewers. We appreciate your views. Thank you for liking our page, sharing and subscribing.